Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi kinaitwa Bang Live kutoka Meron Studio. Presenter wako si mwingine ni Pablo Escobar akiwa na director Prosper Lukamba. Moja kwa moja basi tukiwa katika jiji la Dodoma nchini Tanzania. Tupo maeneo ya Nyerere Square kama unavyoona sanamu ile hapo, tukiendeleza vipindi vyetu. Kumbuka tu kusubscribe channel hii hapa, kucomment na kushare kwa wengine ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila zinapotoka. So twenzetu tukaenjoy pamoja. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawa. Naona upo kwenye mishemishe kama kawaida.
Ya harakati.
Nakubali. Kwa hiyo kwa majina yako unafahamika kama nani?
Nafahamika kama Pasco.
Pasco nani?
Pasco Yona.
Pasco Yona.
Ya.
Nakubali. Sasa bwana Pasco, mimi na swali moja dogo hapa hivi. Sijui unaweza ukanijibu nikikuuliza.
Likiwa ndani ya uwezo wangu nitakujibu.
Au sio?
Ya.
Si unajua kusoma bro?
Kusoma naweza.
Baridi, kuna neno ile hapa nakupa usome. Alafu nakupa zawadi. Nisomee hili hapa neno. Nisomee neno limeandikwaje? Soma tu kwa sauti.
Australopithecus. Ngoja kwanza, mbona kama limeandikwa kizungu hili?
Sasa ndio ulisome. Wewe umesoma kama maneno matatu, ile ni neno moja, ulisome vizuri sasa.
Ah, ili hapa imeandikwa Australia, Australia, Australia. Ah, I say bro, mbona kama linanichanganya?
Inakuchanganyaje mjomba? Si ile hapo linasomeka tu, mbona unajua kusoma. Twenzetu ile hapo. Brother anasoma ile hapa neno kama unavyoliona kwenye screen yako hapo linapita. So ulisome hapo kimya kimya, alafu utadondosha comment yako kwamba jamaa anavyolisoma ndivyo ambavyo linasomeka. Twenzetu. Msikilize bro hapa.
Australopithecus.
Umesikia? Ngoja sasa kwanza, bado hujapatia bro, yani
Sasa ili hapa kuli nani moja kwa moja hivi haraka haraka siwezi.
kwa nini sasa?
Amna hapa kwenye hala hapa hivi kwenye nani? Hii imeandikwa Australopithecus. Ah, I say, oh.
Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo mdada?
Poa vipi?
Safi, mzima?
Mzima za kwako?
Safi, naomba nikae basi katikati hapa. Tupige story.
Haya.
Shwari lakini wakubwa. Kama kawa. Safi. Nyie ndugu ni mbona mmefanana?
Ni marafiki tu.
Marafiki?
Sema tumekaa muda mrefu mpaka tumeanza kufanana.
Ma BFF.
Eh.
Ah, safi. Sasa nataka tupige story mbili tatu hapa. Bila shaka wote nikiangalia hivi kisomo kipo.
Ndo tunakusikiliza hizo stori zenyewe.
Kisomo sikipo?
Tunakusikiliza. Kisomo ndo nini kwanza? Mimi nieleweshe maana hata sijaelewa hapo. Kisomo maana yake nini?
Elimu, elimu.
Eh, ipo.
Sio Kiingereza tu.
Ah, hamna shida. Unajua elimu ni kusoma na kuandika tu.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Sawa, sasa kuna neno mimi ninalo hapa. Neno mimi limenisumbua kusoma. Sasa mshika. Nisomee neno limeandikwaje hapa?
Australop. Mungu wangu. Ka.
Sikiliza neno linavyosomwa. Linasemaje?
Australopi Lopite.
Naam.
Gumu sana. Hata sielewi.
Kweli?
Kweli.
Dada msaidie hapa, hili neno linasomekaje? Hebu nisomee hili neno. Soma tu kwa sauti.
Australofi.
Msoma tena.
Anisaidie Masai. Environment.
Rudia.
Australopithecus.
God have mercy upon us.
Masai asome.
Usicheke. Hebu soma na wewe. Soma, haiwezekani wewe useme sisi tusome.
Tusomee wewe. Tusomee wewe.
Soma na wewe.
Basi
Sasa hili mimi nimekuja nimewambiaje hili neno mimi limenishinda.
ndio tumeshi.
Mimi nimewambia hili neno
Basi jaribu kusoma.
Hebu na wewe tukusikie.
sikiliza, sasa sikiliza.
Limekushindaje?
Mimi nimesemaje hili neno mpaka nimekuja hapa natafuta msaada wa kulisoma hili neno. Mimi hapa limefanya nini?
Basi jaribu na wewe, jaribu
Limenishinda.
Wewe jaribu na wewe tukusikie.
kutaja. Jaribu kulitaja.
Sasa mimi nimejaribu nimeshindwa, ndio maana nimewatafuta nyinyi.
Ndio linaitwaje hapo? Jaribu hapo kusoma.
Pia sijakuona. Soma afu
Wewe hujaniona?
sijakuona mimi.
Basi na wewe jaribu.
Jirudie.
Sasa mimi nishajaribu nimeona nimeshindwa.
Jaribu.
Jaribu maana haiwezekani uli. Jaribu na wewe.
Jaribu, jaribu, kujaribu si kushindwa. Jaribu.
Mimi nataka mnisaidie mpaka muweze.
Basi sisi tumejaribu tumeshindwa. Basi na wewe jaribu.
Na wewe unasemaje? Velo akubali kushindwa. Velo anakula ya kwanza tizi. Tusome bana Velo, mbona nasomeka?
Australopithecus.
Wow, hebu jaribu tena. Wewe unaelekea kuweza.
Australopithecus. Usicheke.
Hili hapa neno, nisome hili neno linasomekaje?
Australopithecus. Australopithecus.
Naam?
Australopithecus.
Wow, umesikia lugha ilivyotulia. Ulimi, hebu rudia tena.
Australopithecus.
Asante. Dadangu hapa.
Huyu anaumwa.
Amekuwa anaumwa tena?
Anaumwa huyu.
Ghafla.
Wewe mwenzako msomi, mimi sijasoma.
Ah, kwani neno linahitaji usomi?
Inawezekana.
Kweli? Hebu sasa msoma na.
Ah, mimi sisomi.
Basi liangalie. Ah, basi analiangalia, liangalie tu. Ah, lisome basi kimoyo moyo. Shika soma, soma kimoyo moyo. Soma kimoyo moyo.
Nimeshasoma kimoyo moyo.
Umesomaje?
Samieni jamani, huyu anaumwa.
Amekuwa mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo nyie ndugu yani mnaitanaje? Wewe huyu unamuhitaji?
Dada.
Na wewe unamuhitaji?
Mdogo wangu.
Kabisa. Ngoja niibe kiti cha huyu jamaa hapa. Sijui atanifukuza. Ah. Wewe shemeji yako unamjua kwa mdogo wako?
Shemeji yangu?
Eh.
Namjua.
Kweli?
Eh.
Wewe shemeji kwa dadako unamjua?
Namfahamu.
Kweli?
Eh.
Ah. Sasa leo nataka tupige story. Hii story huenda wewe ulikuwa hujui kwa huyu na wewe ulikuwa hujui kwa huyu. Sawa? Wewe unaweza kukaa muda gani bila kufanya mapenzi?
Kaka, hayo maswali si tumeokoka bwana. Hayo maswali ya hivyo hapana.
Haya tuzungumzianage mimi na dada yangu, waga tunazungumzia mambo ya biashara tu.
Eh?
Waga tunazungumziaga mambo ya biashara, sio kama maswala kama hayo.
Kama biashara gani?
Mbalimbali tu zozote.
Sasa mfano wa biashara moja.
Hata kama hii hapa.
Ya kusafisha kucha.
Yoyote tu ile.
Wewe una umri gani sasa hivi?
24.
24. Dada hapa?
26.
Wow. Wewe unamshauri nini mdogo wako?
Ninachomshauri? Namshauri asimwache Mungu.
Asimwache?
Mungu.
Na wewe unamshauri nini dada?
Asimwache Mungu.
Sasa mbona ushauri unafanana?
Yes, tunashauriana hivyo.
Ushauri mwingine tofauti na wewe kumshauri.
Sijawahi mshauri.
Wewe ushauri.
Shauri sana.
Wewe ushauri tofauti na kumwacha Mungu, ushamshauri nini kingine?
Vitu vingi tu.
Nitajie viwili.
Vitu viwili. Namshauri. Huwaga namshauri vitu vingi. Kitu kingine ambacho napendaga kumshauri kuhusu mambo ya kazi, kujishughulisha.
Au sio? Asante, umetisha.
Tu hata na harakati za mapenzi nini, asiendekeze huko, asimame huko upande wa pili.
Au sio? Asante. Umetisha. Dada umetisha. Endelea kumshauri mdogo wako.
Asante.
Au sio?
Ndio.
Bye bye. Yes, bana, tulikuwa maeneo ya Nyerere Square kama nilivyokuambia, tumeweza kupiga story mbili tatu, ndugu jamaa na marafiki. Umeweza kusikiliza the way nilivyokuwa napiga nao story na umeweza kujifunza kitu na umeweza kuenjoy pia. So nasisitiza tu ukumbuke kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Nakusihi sana uendelee kuwa pamoja na sisi bumper to bumper, uendelee kuenjoy Meron Studio. Leo tulikuwa na challenge ya kusoma neno hili hapo ambalo linapita kwenye screen yako na watu wamesoma na umeweza kusikia the way wanavyosoma. Kwa sasa unapoendelea kuenjoy, kumbuka tu kwamba kipindi hichi presenter wako ni Pablo Escobar na nyuma ya kamera yupo Prosper Lukamba. Tutaendelea kuhabarisha zaidi na zaidi na utaendelea kuenjoy zaidi kutoka Meron Studio. So enjoy.